Nikukaribishe katika kipindi cha One Life. Siku ya leo natamani nikwambie kitu kimoja kwa habari ya kuishi maisha ya Kristo. Natamani nikwambie kwamba Ukristo sio dini, Ukristo sio dhehebu, Ukristo ni aina ya maisha. Ukristo ni aina ya maisha ambayo ndiyo aina ya maisha ya kwanza kabisa Mungu alimpatia mwanadamu. Ukristo ni aina ya kuishi kama Kristo. Na ndio maana Yohana anasema yule anayesema ya kwamba Yesu anakaa ndani mwake, imempasa kuenenda vile vile kama yeye alivyoenenda. Hivyo unayesema kwamba Kristo anaishi ndani mwako, imekupasa, yani ni lazima uishi wewe mwenyewe vile vile kama Kristo alivyoishi. Ukristo ni aina ya kuishi kama Kristo alivyoishi. Na ndio maana Wakristo wa kwanza huko Antiokia waliitwa Wakristo kwa sababu walikuonekana ni wanafunzi wa Kristo. Na ndio maana Petro alionekana akitembea kama Kristo, akiongea kama Kristo. Na ndio maana Petro na Yohana walivyomponya yule kiwete pale hekaluni, Mafarisayo wakashangaa kwamba hao watu hawana elimu, hao watu hawajasoma, ni wajinga. Lakini wakakumbuka ya kwamba hao watu walikuwa na Kristo. Hivyo Ukristo ni kuishi kama Kristo alivyoishi. Ngoja nikupe habari njema. Ukristo ndio tamaduni ya kwanza mwanadamu alipewa katika bustani ya Eden. Mungu alipomuumba mwanadamu, kitu cha kwanza kumpa, hakumpa huduma, hakumpa kazi, wala kumpa dini, wala kumpa nyimbo, ila alimpa sura na mfano wake. Ukristo ni kuishi kama Kristo anavyoishi. Na ndio maana Yohana huyo huyo anasisitiza ya kwamba wapenzi, sasa twajua ya kwamba sisi tu wana wa Mungu, lakini haijadhihirika bado, lakini itakapodhihirika twajua ya kwamba tutafanana kama yeye. Kwa nini? Kwa sababu tutamuona kama alivyo. Ina maana Yohana anathibitisha ya kwamba mtu anapookoka, jambo la kwanza ni kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na kuwa mwanafunzi wa Yesu maanake ni kuishi kama Yesu anavyoishi, ni kubadilishwa. Na ndio maana Paulo anathibitisha ya kwamba kutahiriwa wala siku kutahiriwa hakuna maana, lakini maana ni mtu kufanyika upya. Maanake mtu ni kufanyika awe mpya, ni kuzaliwa upya. Kwa hiyo mtu akishaokoka maanake ni lazima afanyike mwanafunzi wa Kristo. Na kuwa mwanafunzi wa Kristo maanake ni kuanza kuishi kama Kristo. Na kama Yohana alivyosema, maanake Kristo anapokuja akukute unafanana kama yeye katika mwenendo wako, katika usemi wako, ongea yako, katika tembea yako, katika mawazo yako, katika shauku yako, katika nia yako, katika tafsiri yako, namna unavyovumilia, namna unavyopokea majaribu, namna unavyotembea na kuishi ndani ya majaribu, namna unavyoweza kuongea katika huduma yako, namna unavyokuwa mnyenyekevu, namna ya unyenyekevu wako, namna ya utii wako, namna ya kumfuata Mungu. Adamu alipotenda dhambi, alipoteza kitu cha msingi sana. Alipoteza ule uhusiano wake na Mungu. Lakini kitu cha msingi kilichopotea baada ya kupoteza uhusiano wake na Mungu, alipoteza ule uwezo wa kuishi kama Mungu jinsi anavyoishi. Nazungumzia ule uwezo wa kuishi kama Kristo anavyoishi. Kama nilivyokuambia, Ukristo sio aina mpya ya maisha. Ukristo ni aina ambayo ilianzia Edeni kabla Adamu hajatenda dhambi. Namna ambayo mwanadamu alikuwa na uwezo wa kuishi kama Mungu. Maana yake Adamu alipopoteza uhusiano wake na Mungu, alipoteza uwezo wa kuishi kama vile Mungu anavyoweza akaishi, kama vile Petro alivyosisitiza ya kwamba mpate kuishi kama vile Kristo anavyoweza kuishi, kama vile Mungu anavyoweza kuishi, tuwe watakatifu kama Mungu alivyokuwa mtakatifu. Na ndio maana alipopoteza ule uwezo, shetani akawa na uwezo wa kumtumia Adamu kama alivyotaka. Shetani akaweza kutumia ile shauku ya Adamu akaibadilisha aitumie kama anavyotaka. Akawa na uwezo wa kutumia, akawa na uwezo wa kutumia tamaa ya Adamu kama anavyotaka. Akawa na uwezo wa kutumia fikra ya Adamu kama anavyotaka. Akawa na uwezo wa kumfanya Adamu atende jinsi anavyotaka. Hivyo kama leo wewe ni Mkristo, lazima uhakikishe unarudi katika utamaduni wetu wa Edeni, unarudi katika ule uwezo, unatumia uwezo ambao Mungu Ameweka. Tatizo, watu wengi wana uwezo wa kuishi kama Kristo, ila bado hawajaanza kuutumia ule uwezo ndani mwao. Bado hawajaanza kuutumia ule uwezo wa kuishi kama Kristo. Unapoingia kuwa Mkristo, unapoingia mtu uliyeokoka, Mungu anaweka uwezo wa kuishi kama Kristo alivyoishi. Anaweka uwezo wa mamlaka kama yeye alivyokuwa. Anaweka uhodari, anaweka ujasiri, anaweka imani, anaweka subira, anaweka uvumilivu ndani mwako, anaweka uimara ndani mwako, anaweka utakatifu, anaweka fikra za kimbingu. Lakini wengi bado hawajaanza kutumia. Hawajaanza kutumia ule uwezo wa kuishi maisha matakatifu. Wengi hawajaanza kutumia ule uwezo wa kufikiri kimungu, bado wengi hawajaanza kufikiri ule uwezo. Na ndio maana Yohana anasema hivi, wapenzi, twajua ya kwamba sisi tu wana wa Mungu, lakini haijadhihirika bado, lakini atakapodhihirishwa twajua kwamba tutafanana naye. Kwa nini? Kwa sababu kwamba twajua ya kwamba tutakuwa tumefanana naye. Kwa nini? Kwa sababu tutamuona kama alivyo. Yohana anasisitiza, anasema hivi ya kwamba mwenye tumaini kama hilo basi hujitakasa kama yeye alivyokuwa mtakatifu. Ina maana unapojua ya kwamba wewe u mwana wa Mungu, unapojua kwamba wewe u mwana wa Mungu, una jukumu kubwa. Kama una tumaini hilo ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, basi lazima ujitakase nafsi na roho yako, nafsi lazima ujitakase ili upate kufanana kama yeye pia jinsi alivyokuwa mtakatifu. Maana yake kwamba ule uwezo ambao uko ndani mwako, ninachokisema hapa ni ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani mwako. Na ndio maana Yohana katika Yohana ile moja anasema hivi, yoyote aliyemwamini anapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Kuna uwezo ndani mwako unao wa kufanyika mwana wa Mungu, lakini kwa nini unashindwa kuutumia? Wengi unafikiri kesho, unafikiri kesho kutwa. Hapana, anza kutumia ule uwezo ndani mwako leo hii. Utumie ule uwezo wa kuwa kama Kristo leo hii, na huo ndio Kristo halisi, huo ndio Kristo halisi wa kuishi, na ndio maana unaitwa Ukristo. Maanake Ukristo ni aina ya kuishi, ndio maana unaitwa Mkristo, maanake wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, maanake wewe ni mtu uliyechagua kuishi kama Kristo, na huo uwezo upo ndani mwako. Na nikwambie, una uwezo wa kuwa mtakatifu, una uwezo wa kuwa powerful woman, una uwezo wa kuwa mwanamke mwenye nguvu, una uwezo wa kuwa mwanaume mwenye nguvu, una uwezo wa kuwa mtu imara, mtu jasiri. Una uwezo, huo uwezo upo ndani mwako, lakini lini unaanza kuutumia? Anza kuutumia leo. Ninakusisitiza ya kwamba Ukristo sio dini kama unaofikiri. Ukristo sio genge la watu, Ukristo sio kundi la watu. Ukristo ni namna ya kuishi, ni namna ya kuishi kama Kristo. Ukristo ni maisha ambayo ni ya thamani zaidi ya almasi. Ni maisha ambayo mtu akianza kuyaishi kama Kristo alivyoishi, ninakwambia kwamba demons watakuogopa. Nakwambia ukianza kuishi kama Kristo, dunia itakushangaa, dunia itakuogopa. Kwa nini? Ndio ule uasili. Na ndio maana mtu akiokoka akianza kuishi kama Kristo, wanadamu wanapenda kuishi naye. Kwa nini? Anaishi kama Mungu alivyo, anaishi ule uasili ambao Mungu alimuumbia mwanadamu. Mwisho naomba nikwambie kitu kimoja. Mungu alimpa, ndio huduma ni ya muhimu sana, ndio uimbaji ni wa muhimu sana, kuhubiri ni muhimu sana, kutoa ni muhimu sana, kila kitu ni cha muhimu, lakini tukumbuke ya kwamba jambo la kwanza Mungu kumpa mwanadamu si mke wala si huduma. Mungu alianza kumpa mwanadamu sura na mfano wake, alianza kumpa tabia ya kimungu. Ni jambo la kwanza, kabla hajampa kazi Adamu, alimpa ile sura na mfano wa Mungu, alimpa ile tabia ya kiungu. Maanake hakikisha hiyo haipotezi. Unapotoka mahali hapa, hebu anza kufikiri kama Kristo. Fikiri wewe ni mshindi. Hebu fikiri kuvumilia kama Kristo aliyeweza kuvumilia, akayadharau mateso na aibu, akatazama ile mede aliyoandaliwa. Unaweza ukawa kama Kristo ambaye hata alipomtemea mate aliweza kuvumilia. Unaweza kuwa kama Kristo aliyehubiri kwa mamlaka. Unaweza kuwa kama Kristo aliyetenda miujiza watu wakashangaa, aliyekuwa na kibali kwa Mungu na hata kwa wanadamu. Una uwezo kuwa kama Kristo aliyekuwa uwezo wa kujitolea hata akajitoa kwa wanadamu. Una uwezo wa kutoa kama Kristo alivyokuwa mtoaji. Una uwezo leo hii wanadamu wakatamani jinsi unavyoishi, wakafikiria uishi. Ngoja nikwambie, Paulo aliposema ya kwamba tufanyike upya, alikuwa na maana lazima nia zetu. Aliposisitiza kwamba tusifuate namna ya dunia hii, hakumaanisha tuishi kama wazungu, hakumaanisha tuishi kama Wamarekani, ila alimaanisha ya kwamba unapotoka hapa na kuishi sehemu nyingine, unapoishi mtaani kwako, unapoishi nyumbani, watu washangae maisha yako, watu wafikiri ya kwamba unaishi namna gani, watu wajiulize ya kwamba maisha yako yamekuwa ni namna gani, watu wajiulize ya kwamba huyu mtu amekuwaje, watu wajiulize ya kwamba huyu mtu anaendanaje, ya kwamba huyu mtu maisha yake ni namna gani. Washangae namna unavyoishi, washangae namna unavyotembea, washangae namna unavyofikiri, washangae hekima yako, washangae namna gani mwanadamu alivyo. Jibu moja watajipa wenyewe ya kwamba huyu ni Mkristo. Watashangaa kwa nini?
Aina ya maisha utakayoyaishi ni aina ambayo wanadamu wameipoteza, ni aina ambayo wanadamu wanaitafuta. Kila mwanadamu anatafuta binti mwaminifu, kila mwanadamu anatafuta kijana mwaminifu, kila mwanadamu anatafuta mtu ambaye anaishi vile anavyotaka. Ngoja nikwambie, watakaposhangaa watajua kwamba wewe ni Mkristo, watajua kwamba unaishi kama Kristo. Katika mambo yote nitakayozungumza, mwisho wa mambo yote ni kushika sheria za Kristo na amri zake.
Asante kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha OneLife. Kwa video hii na nyingine nyingi, unaweza ukaenda hapo chini kwenye link yako ukabonyeza sehemu ya subscribe ili kupata video hizi. Ninaamini ya kwamba kupitia kipindi hiki cha OneLife Mungu anakwenda kusema na wewe kwa namna ya tofauti sana. Lakini kuna blog hapo chini ili kupata masomo zaidi. Unaweza ukaangalia kwenye blog yangu ya ULENJE blogspot.com, au pia ukanifuatilia kupitia Facebook yangu Ulenje Mwaipungu, au kupitia Twitter Emmanuel Edward. Ukinifuatilia kwa namna hiyo, Mungu wa mbingu na nchi hatakuacha kama ulivyo.